Kwa desturi za kijeshi, sharti bendera ya kikosi kuwa mbele ya gwaride, unavyoshuhudia Kala Officer na Parade RSM wakichukua nafasi yao rasmi. Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo, wanajeshi hawa baada ya kuandaa gwaride la kufana siku ya leo, sherehe za Madaraka kaunti ya Wajir, wanaondoka hapa uwanjani kujiunga na wenzao kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba anga, mipaka na fuo za bahari zetu ziko salama masaa 24. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Onditi Vincent, divisheni ya kwanza chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi OGW, afisa anayebeba bendera iliyo fahari ya kituo cha jeshi letu la wanaanga Wajir, Luteni Eric Kanyoni Mwangi. Divisheni ya pili chini yake Captain Hassan Hamadi Mahaba, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Mheshimiwa Rais, divisheni ya tatu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha kwanza chini yake Meja Bonventure Ochieng, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne, jeshi letu la wanamaji chini yake Meja Ali Nur Hussein Hassan, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant Captain Brian Nyamohanga Chacha, mweka alama jeshi letu la wanaanga. Litafuata gwaride la vikundi, Mheshimiwa Rais, na kwa mengi zaidi nitawapisha wenzangu waweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi likiongozwa na jeshi letu la nchi kavu, Kahawa Garrison A Company, Kenya Army Corps of Transport, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita, chini yake Meja John Willy Githua, Company CSM, afisa mteule daraja la pili Aziaya Shanonya, platuni ya kwanza chini yake Luteni Jason Kipkoech. Platuni ya pili chini yake Luteni Dorcas Naliaka Wahungu. Platuni ya tatu chini yake Luteni Khalif Guracha Boru, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Wanafuata hivi sasa ni B Company, Kenya Army Corps of Signal, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita, chini yake Meja Paul Ngariba Chacha, Company CSM, afisa mteule daraja la pili Domisiano Arimi, platuni ya nne chini yake Luteni Eid Momanyi. Platuni ya tano chini yake Luteni Rachel Lechoe.
Platuni ya sita chini yake Luteni Hosea Kiplagat Kipkeu. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kitaifa Kenya Police Service wakiwa chini yake Superintendent Paul Omolo akishirikiana na Chief Inspector Paul Leado. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Adan Dis wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Yusila Jepkosgei akishirikiana na Inspector Lilian Chale katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa ni GSU wakiwa chini yake Chief Inspector John Diane Lekuye akisaidiana na Inspector Vincent Korir wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata ni GSU katika magwanda yao mazito ya kikazi chini yake Inspector Said Kalama. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni Administration Police Service wakiwa chini yake Superintendent Steven Ndirangu akisaidiana na Chief Inspector Noah Bayajaka. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Ali Omar katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kupambana na wezi wa mifugo chini yake Inspector Lilian Matiani katika magwanda yao mepesi ya kikazi. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kupambana na majanga pale yanapochipuka almaarufu Rapid Deployment Unit chini yake Inspector Shaban Yusuf katika magwanda yao mepesi ya kikazi. Wanafuata ni askari wa kulinda mipaka almaarufu Border Police Unit chini yake Inspector Rafael Muneria katika magwanda yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani almaarufu Kenya Coast Guard Service chini yake Sub Lieutenant Susan Mtakaye.
Mheshimiwa Rais, kikosi kifuatacho ni cha askari wa kulinda magereza yetu, chini yake Superintendent Alphonse Kitonyi akishirikiana naye Chief Inspector Abdinasir Adan. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Musa Mtai wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili cha kinadada chini yake Chief Inspector Syombua Kiteme akishirikiana naye Inspector Susan Ndegwa wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Wafuatao hivi sasa ni askari wa kupambana na ghasia magerezani almaarufu Anti-Riot Squad, chini yake Inspector Austin Mwanyangwa. Wafuatao hivi sasa ni askari wa kulinda mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden 2 Daniel Kirui akishirikiana naye Assistant Warden 1 Victor Kibiwot wakiwa kwa mavazi yao mepesi ya kikazi. Kikosi kifuatacho ni cha askari wa kulinda misitu yetu, chini yake Superintendent Jacob Komu akishirikiana naye Chief Inspector Ali Zuya Athman wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Wafuatao ni vijana wa huduma kwa taifa, chini yake Superintendent Geoffrey Parkajer akishirikiana naye Chief Inspector Kamwenga Kamanza. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Dinai Sindani Okiring wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili kikiwa cha kinadada, chini yake Assistant Superintendent Jamila Wario akishirikiana naye Chief Inspector Lilian Makena wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha tatu chini yake Inspector Benson Mudhama wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne kikiwa cha kinadada chini yake Inspector Rose Adwar wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wa kutufungia gwaride hili la vikundi ni askari wa gatuzi hili la Wajir, chini yake Chief Inspector Abdullahi Farah akishirikiana naye Inspector Said Mohamed wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa wa gatuzi la Wajir kwa makofi tafadhali, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuondoka hivi sasa uwanjani baada ya kuletea mziki uliopangwa ukapangika siku hii ya leo. Nampisha mwenzangu aweze kuletea tamasha za ndege zetu tukiletewa na jeshi letu la wanaanga. Kwako Senior Sergeant